Hujambo na karibu mtazamaji wa Zone Media. Jina langu naitwa Victor Moshi. Jeshi la Yemen limesema limefanya mashambulizi matatu ya ndege zisizo na rubani kwa mafanikio dhidi ya malengo ya Israel yakiwemo uwanja wa ndege wa Ben Gurion, Beersheba na Ashkelon. Msemaji wa jeshi la Yemen Yahya Saree alitangaza kuwa wamefanikisha operesheni tatu dhidi ya maeneo ya Israel. Kwa mujibu wa kituo cha habari cha Yemen Al-Masirah, Yahya Saree, msemaji wa jeshi la Yemen, alisema katika taarifa, tumefanya operesheni tatu za kijeshi tukitumia ndege tatu zisizo na rubani. Aliongeza kuwa katika mfululizo wa operesheni hizo, uwanja wa ndege wa Ben Gurion na malengo mengine mawili mjini Beersheba na Ashkelon yalishambuliwa. Saree alisema mashambulizi hayo yalilenga na kufanikisha malengo yaliyokusudiwa. Akasema kuwa operesheni hizo tatu zilifanyika kwa ajili ya kuunga mkono watu wa Palestina waliodhulumiwa na wapiganaji wao na pia kama majibu dhidi ya mauaji ya kimbari na njama za njaa zinazofanywa na adui huko katika ukanda wa Gaza na nje ya Israel. Aidha, Saree alionya kampuni zote zinazoshirikiana na bandari katika ardhi za Palestina zilizo chini ya uvamizi kuwa meli zao bila kujali mahali zinapoelekea zitakuwa shabaha. Alizitaka kampuni hizo kuacha mara moja ushirikiano wowote na bandari hizo ili kuhakikisha usalama wa meli na wafanyakazi wake. Wahouthi nchini Yemen wanazidi kuinyima raha nchi ya Israel kufuatia mashambulizi ambayo yamekuwa wakiyafanya ya kushtukiza katika maeneo mbalimbali nchini Israel, na kufanya hivyo na inapelekea taharuki kubwa katika ukanda huo wa Mashariki ya Kati, ambapo Israel inaweza kujiunga kwenye vita moja kwa moja na nchi ya Yemen kupitia jeshi la Yemen ambao ni Wahouthi. Mtazamaji wa Zone Media, jiunge nasi kila siku kwa taarifa zaidi. Jina langu naitwa Victor Moshi.